Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema mabadiliko ya sheria na sera za kuwawezesha wananchi kiuchumi itawapa kipaumbele zaidi watu ambao wameanza kujiajiri.
Serikali ina mipango mingi, moja ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tunaandaa sheria mpya na sera mpya ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo haya binafsi yangu mimi wanasema kwamba ni vyema wale ambao wameshaanza basi tukawapa kipaumbele.
Mheshimiwa Othman amesema hayo katika siku ya mwisho ya ziara yake ya kimazingira kwa wilaya Kaskazini A na B kisiwani Unguja. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Makamu ametoa wito kwa jamii kujitokeza katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika hapo mwakani ili kuipa fursa nzuri serikali katika kutoa huduma za uendeshaji wa shughuli zake.
Na sensa ya mara hii si ya kuhesabu vichwa tu. Sensa ya mara hii ni ya kuhesabu maendeleo. Tuko wapi? Wapi tumepungua. Kwa hivyo katika kila kitu kitahesabiwa mara hii. Hata kama huna kitambulisho pia tutahesabu nani ana kitambulisho, nani hana. Naam, kwa sababu ukiwa na kitambulisho unaturahisishia, lakini na unatupunguzia pia malalamiko mengi ambayo yapo. Kwa hivyo ya mara hii tafadhali usikose, kwa sababu hutohesabiwa tu kwamba tuko wangapi, lakini na katika huduma pia nani kapata huduma hii, nani hajapata, nani kanyimwa, nani kaonewa, nani mwenyewe tu hajashughulika, ili sote tuwe katika daraja moja, tuweze kwenda mbele kwa pamoja.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amewatoa hofu wananchi wa kijiji cha Fungurefu wilaya Kaskazini A Unguja chenye wakazi zaidi ya 2000 wanaojishughulisha na uanikaji wa dagaa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina lengo la kuwahamisha eneo hilo na badala yake inawaandalia mazingira mazuri zaidi ikiwemo kuiboresha ajira hiyo.
Mulihakikishiwa kwamba hapa hamtoondoka, mtakuwepo, isipokuwa pataboreshwa. Ndicho kile nilichokuwa nakieleza mwanzo jamani. Tena wataongezeka wengine kupata hizo fursa za ajira. Kwa hiyo msiishi kwa hofu, kama kuna na digrii nyingine zinataka kuja hapa ziongezeke.
Mbali na mafanikio ya kurejesha msitu wa Fujoni, kaimu mkurugenzi wa idara ya misitu ndugu Saidi Juma Ali amesema baadhi ya wananchi wa maeneo mbalimbali ya wilaya Kaskazini B Unguja wanarudisha nyuma maendeleo ya utalii kwa kitendo cha kuwawinda na kuwala baadhi ya wanyama wanaotumika kwa shughuli za kitalii katika msitu huo.
Karibu mwaka wa tatu huu imeibuka jamii zetu, vile vitu ambavyo kwa zamani vilikuwa haviliwi sasa hivi vinaliwa, kimapunju, komba wanaliwa hapa. Bahati mbaya kuna baadhi ya watu wa kaskazini, hasa Donge, wanakuja na mbwa maji yakitoka kuwinda, lakini tunashirikiana na tunaomba na mkoa utusaidie kuhakikisha kwamba vyanzo, kwa sababu ndio chanzo kikuu kitachosaidia kupatikana kwa haya mapato hapa.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.